There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Hello, good morning, good morning, good afternoon, good evening, na yote hayo. My good people, Senior Dave, you must be very careful. You must be very careful. Unless utarudi tena hapa hapa kutuambia haya yenye nakuambia. Manake mimi I've tried to look at that landlady na huyo caretaker, mimi siwaoni vizuri. Mimi siwaoni vizuri at all. Manake that landlady huyo mwenye wameita landlord, huyo mwanamke huyo, yeye anasukuma, anaendelea kung'ang'ana ati DJ Fred lazima apelekwe sijui seli, lazima sijui afanyiwe nini. So I'm wondering, and by the way, mtakuja kuniambia this is a deal yenye imeundwa. Hii ni deal. Manake sasa DJ Fred ile wakati amesumbua tu within that, hata haikukuwa wiki mbili by the way, within that period yenye amekuwa mgonjwa, that is the period ambayo DJ Fred amesumbua. DJ Fred amekaa kwa hii nyumba for 3 good months. So unataka kuniambia DJ Fred amekuwa akisumbua kwa hiyo nyumba for the rest 3 months? Amekuwa akisumbua to a point that hata mkiambiwa yes, makosa ilifanyika, alikuja akakoroga watu, akafanya hili na lile, mwelezewe vizuri, hakuwa katika hali yake ya kawaida. Mbona hilo halitaingia kwa vichwa vya watu? Ni maswali najiuliza. Manake kama kweli alisumbua, alisumbua within that period. Lakini masiku zingine, kwani yeye anasumbuanga kila siku? Wanasema alikunywa pombe, hawataki hata kusikiliza, hakuwa katika hali yake ya sawa. Wao wanasema alikunywa pombe. Unajua mimi kuna maswali mengi yenye ninajiuliza concerning kile kitu ambacho kinafanyika hapa. I'm asking myself a lot of questions. Na nikijaribu kuunganisha hiyo mambo yote, ninamalizia kuona huyu caretaker na huyu mwanamke mwenye amekuja hapa, they have something they are hiding. They have something they are hiding. Sasa mimi nakuambia wewe Senior Dave, be very careful. Manake wewe you want to talk with them. You want to negotiate. But DJ Fred, ukisikia anakuambia na anakaa mkali anakuambia no, hawa ni wezi. DJ Fred anajua. Manake yeye ndiye amekaa kwa hiyo nyumba those 3 months, amekaa hapo. Anajua atasumbua for those 3 months. Na kama kuna shida, shida ilikuja the period wakati DJ Fred hakuwa anasikia vizuri. Ndio sasa mimi naanza kuuliza maswali hayo. Mbona watu wasielewe? You know, we are human beings. Na tunaweza tukasikilizana each and other. Yaani unajaribu kusikiliza the problem mwenzako ako naye. Mbona hawataki kumsikiliza? Mbona kazi yao ni kumpeleka mbio, tati wasaenda wamechukua OB, wamefanya sijui nini, sasa yeye ni kupelekwa sijui wapi. Why all these things? Mnaweza kuja kugundua mkono wa magaidi uko hapa. Hili jambo ambalo linaendelea hapa, there is a hand of magaidi inaloendelea kusukuma, ndio haya yote yanatokea hivi. Mimi hapa hakuna kitu utaniambia. It's not normal. My friends, it's not normal. Njia kama hii yenye mambo inafanyika, not normal at all. Siwezi amini. There is something hidden. And it's not, it's a few days tuweze kujua hiyo kitu ambacho kiko hidden hapo.
Tujue ni nini, tujue what has been happening na ni nini kinaendelea, na tutakuwa tumeshawajua hawa watu. That landlady na huyo caretaker, they are hiding something. Hawa watu kuna uwezekano hata hiyo TV ilikuwa imepasuka kwa hiyo nyumba. I'm trying to look at on these things. Wakaangalia wakaona huyu jamaa ameingia kwa nyumba, ameleta shida hivi na hivi, hata hii TV wacha tuseme yeye ndiye amepasua. Kwa sababu wanajua na penye wanamuona vile ana operate maisha yake, akitoka asubuhi anarudi jioni. Manake I know that is the trend of DCI Fred. Kwani mkimuona kwa mission all through, ni mtu wa kuja kulala kwa nyumba? No, ni mtu mwenye anaingia kwa nyumba nini, maybe wako na fununu, ni mtu mwenye ni DCI. Sasa wanasema huyu lazima atatulipa, he will pay us. Sasa wanataka kukanyaga kabisa, wanataka kumkomoa DCI Fred. Simple as that. Kama si eti ni wezi hawa, vile DCI Fred anasema hawa ni wezi, they are thieves. Wanataka tu kurasimisha hivyo, wamuibie, wamwambie wewe ulifanya hivi na hivi, fanya hivi, sasa lipa. They want to steal from DCI Fred. Na kama si kumuibia, utaniambia hawa watu ni magaidi. Na kama si magaidi, hawa watu wametumika na mapingine. Three things vile nimesieleza hivyo. Kama si wezi wanataka kumuibia, wamurasimisie mambo yenye ya kufanya, alipe, wapate hiyo pesa. Hiyo ni wizi, ni wizi wa kimabavu tena. Hiyo itakuwa ni option ya kwanza. Option ya pili, hawa watu ni magaidi. Hawa watu wanachuana na Bravo na wasafanya deal ya kumkomoa DCI Fred. Manake the moment wamemkomoa DCI Fred, it means wamemkomoa Senior Dave. Manake these people are one. Hawa watu wako kimoja, wanafanya kazi pamoja na wanasaidiana. So wakitaka kumkomoa Senior Dave, watatafuta hata mbinu ya kumkomoa DCI Fred, which means watakuwa wamemfikia Senior Dave. That is what is there. Hawa watu wanataka tu kumkomoa. Kama si kumkomoa, hawa watu wametumika na mavinguni. Yule mganga amehusika. And there is something ambacho wanakitaka kutoka kwa DCI Fred. Manake huwezi niambia kama mganga atakuwa amepata ripoti ama kama OCS atakuwa amesikia DCI Fred bado amerudiliwa na hali yake ya kawaida, yuko salama, they will not be happy. Hiyo ndio kitu unafaa ujue. Hawatakuwa na raha, watang'ang'ana waende up and down, wa make sure wamemess again. Manake raha yao ni kuona timu Senior Dave wakiendelea kuhangaika. That is their happiness. So Senior Dave, while dealing with this, you must be very careful. Anyway, mimi nimeongea, that is my view na nimemaliza. But as time goes by, you will come to tell me. Mbarikiwe watu wangu, muwe na wakati mwema. Tukutane on the next video. But let's continue praying for these people. Manake haya yanayoendelea, Mungu ndiye anajua.